Habari za wakati huu ni kukaribishe ndani ya Habari Clouds. Kumbuka tunaangazia habari Tanzania mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni, na usiku wa leo Fatma Likwata atakupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusorwa. Ndani ya habari Tanzania tunaanza na taarifa ya masikitiko, maporomoko ya udongo ambayo yametokea kata ya Kawe eneo la Kwandobe Udoweni jijini Dar es Salaam yameacha maafa katika eneo hilo baada ya kusababisha vifo vya watu watano. Azizi Kindamba ameshuhudia tukio hilo na taarifa yake inasomwa na Mahija Zayumba.
Hili ndilo janga ambalo pengine litawakumbusha baadhi ya wakazi wanaoishi mabondeni athari za kuishi katika maeneo hatarishi. Kwani asubuhi ya leo wakazi wa Kawe kwa Ndobe Udoweni jijini Dar es Salaam wamefikwa na msiba baada ya moja ya nyumba kuporomokewa na udongo na kuua watu watano ikiwemo mume na watoto watatu wa mama huyu. Mama Husna Hajib ndiye mmiliki wa nyumba iliyopata maafa. Vifo hivyo vimemwacha na simanzi na kubaki akilia.
Bora ningekosa nyumba mimi jamani, nikapata watoto.
Naomba mama Sama, pole pole pole, tuambie unaitwa nani na hali ilivyokuwa.
Mama, mama.
Je, nini chanzo cha tukio hilo? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ukwamani anabainisha.
Kulikuwa kuna kalo la shimo la choo liko bondeni hapo kwenye hilo gema. Kwa hiyo limekatika, limeweza kudondokea ukuta kwa sababu lilikuwa karibu na kiwambaza cha ukuta. Kwa hiyo limedondokea ukuta, ndipo hayo maafa yamejitokeza.
Kijana huyu ni mmoja wa manusura wa tukio hili. Je, ilikuwaje hadi akaweza kunusuru uhai wake?
Kwa sababu nilivyolala nikashangaa tu mgurumo ukuta ukafanyaje, ukalalia. Ila sema mimi kulikuwa kuna sofa lile. Unaona, ndo limekuta mimi sijaumia kwa sababu ile sofa lilikuwa limebanwa, mimi ndo nilikuwa niko pale.
Miili hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala kama kaimu mganga mkuu anavyothibitisha.
Tumepokea maiti 4 za watoto watatu na baba mmoja. Baba anadhani ana miaka kama 40 na mtoto mmoja ana miaka kama 7, mwingine kama miaka 6 hivi na mwingine kama miaka 2. Zote hizo ni maiti bado hazijatambuliwa, tunasubiria ndugu waje kuzitambua.
Tukio hili linatoa maana halisi ya ule usemi usemao chukua tahadhari kabla ya hatari. Ni vema basi wakazi wanaoishi katika eneo hili wakaufanyia kazi usemi huu. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unatoa pole kwa wote waliofikwa na maafa haya.
Naam, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azipumzishe kwa amani roho za marehemu. Tuachane na taarifa hiyo ya majonzi, tuangazie mengine yaliyojiri ndani ya habari Tanzania. Licha ya madini kutajwa kuchangia pato la taifa, lakini yanatajwa kuchangia ongezeko la magonjwa ya saratani mikoa ya kanda ya Ziwa. Saleh Masudi amefanya mazungumzo yeye na daktari bingwa wa saratani Profesa Twalibu Ngoma, na taarifa yake inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Tafiti zinaonyesha asilimia 60 ya wagonjwa saratani wanaotibiwa katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam wanatoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Ongezeko hilo linatokana na shughuli za uchimbaji wa madini katika ukanda huo kutokana na baadhi ya kampuni kutokuwa na tahadhari zinazotakiwa. Ili kukabiliana na hali hiyo, mtaalam na bingwa wa magonjwa ya saratani Profesa Twalib Ngoma anaitaka taasisi ya mionzi kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika migodi ili kuiepusha jamii na madhara hayo.
Mahali ambapo kuna shughuli za madini kunakuwa na aina nyingi ya kemikali, pia vile vile kuna aina ya mionzi inayotoka kwenye hayo machimbo ya madini, na vyote hivyo vimeshaonyeshwa kwamba vinaongeza uwezekano wa kupata saratani.
Vyakula visivyozingatia afya bora ni baadhi ya vyanzo vikuu vya ugonjwa wa saratani. Je, Profesa Ngoma anatoa ushauri gani kwa jamii?
Yale mafuta yenyewe yanayopikia, kuna mafuta yanaitwa saturated fats na unsaturated fats. Mafuta ambayo katika hali ya kawaida yanakuwa mgando na mafuta ambayo katika hali ya kawaida yanakuwa ya maji ni tofauti sana hayo mafuta.
Idadi ya wagonjwa wa saratani inaongezeka kila mwaka. Nini kifanyike ili kuepusha wimbi la wagonjwa wanaofika hospitalini wakiwa kwenye hatua ya mwisho?
Tulitakiwa tuwe na vituo vya kutibu saratani 50 ili kuweza tu kutoa huduma kwa hao wagonjwa ambao tunao. Tuna kituo kimoja. Sasa ni lini vitafika 50?
Hadi sasa, taasisi ya saratani ya Ocean Road ndiyo pekee inayotambulika kutoa tiba ya ugonjwa huo, huku mahitaji yakiwa ni vituo 50 nchi nzima.
Tuangazie utawala bora na uwajibikaji wa serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mwaka huu zilizokuwa zimetolewa kwenye malipo hewa. Taarifa yake Ntibashima Edward inasomwa na Asia Matona.
Chapisho la taasisi ya Twaweza mwaka 2014 linaonyesha asilimia 60 ya Watanzania wameshawahi kuombwa rushwa na polisi. Asilimia 43 wamewahi kutoa rushwa. Hivi ndivyo inavyokuwa pindi mwananchi anapoombwa rushwa.
Naongea kiutu uzima mnielewe. Haya. Haya. Wewe makini basi.
Wapi tena kwingine hapo tochi?
Wapi tena? Hao kuna wengine wanapiga tochi huku wamejificha kwenye shule ya msingi.
Hali hiyo inailazimu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala kuongeza kasi ya kupambana na vitendo hivyo. Katika kipindi cha miezi mitatu, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 1, yakiwemo malipo yasiyostahili kwa walimu wa shule za msingi.
Katika uchunguzi tukabaini kwamba hawakulipwa kihalali, hawakustahili kwa fedha hizo, wahusika wakazirudisha. Kwa hiyo tukawa tumeokoa milioni 12,910,319 ambayo ni fedha iliyookolewa kwa kipindi hicho,
Sekta ya afya katika manispaa hiyo ya Ilala inahusishwa katika uchunguzi na watendaji wake kubainika kuhusika katika vitendo hivyo vya rushwa.
ambao tulikuwa na malalamiko mengi kwenye kitengo cha mionzi. Kwa hiyo tulichofanya ni kufanya utafiti na udhibiti kwa kuweza kuchunguza ule mfumo, tukagundua kulikuwa na mapungufu.
Kwa mujibu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala, serikali za mtaa ndani ya manispaa hiyo inaongoza kwa kulalamikiwa kujihusisha na rushwa, ikifuatiwa na idara ya mahakama pamoja na sekta ya elimu.
Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe ameruka angani. Na leo amepaa wapi? Tumwangazie Mwewe nini ambacho amekiona leo.
Bona asante, wape kompyuta, wape, halafu endelea kuhangaikia nyingine ili kila mwanafunzi apate kompyuta yake. Mwewe anapoyaona hayo anafurahi mno, sababu vijana wanaosoma kwenye shule hizi za kata kupata masomo ya kompyuta kwa vitendo ilikuwa ni kama ndoto, lakini kwa jitihada kama hizi ni muhimu mno, sababu na wao sasa watapata nafasi ya kuzitumia kompyuta katika masomo yao, sio kuzikuta kwenye vyuo vikuu tu. Siyo jambo zuri, lakini kwa mpango huu safi sana. Sasa walimu wa shule ya kwa Binti Musa, hebu zitunzeni vizuri kompyuta hizo ili mbunge wenu na wafadhili wake watakaporudi tena wazikute ziko safi. Na nyinyi wanafunzi zitunzeni vizuri ili wenzenu watakaoingia wazikute pia. Huo ndio utaratibu mzuri. Mwewe leo hana mengi sana, ila anawapa hongera nyie nyote mliofanya jitihada za kuwapatia wanafunzi kompyuta, lakini zaidi na wewe mheshimiwa mbunge. Halafu kutoka shule ya Binti Musa mwewe anaruka zake huyo.
Aya, Mwewe hana mengi, lakini ni katika harakati za kuboreshwa kwa elimu hapa nchini. Twende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kimataifa. Hii ni Habari Clouds.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.